Ebana, as we all know, wasanii wetu pale ambapo wamekuwa wakipata endorsement deals imekuwa ni furaha sana, most especially kwa sisi ambao tumekuwa tukiwasupport kuhakikisha wanaweza kutengeneza uchumi wao na kufika kule ambako wanastahili kuweza kufika. Pengine huenda hii ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Rajabu Abdulkarim CEO lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba msanii yeyote ambaye amejibrand tayari ni brand, aweza akavaa kitu cha mtu na kuweza kuexpose ile logo, na tulishawahi kuona katika matangazo tofauti tofauti, mfano Ronaldo akiwa anafanya press conference, labda kama ana mkataba na Coca-Cola wakamwekea mfano soda ya Coca-Cola pale mezani, waga wanazitoa kwa sababu yeye msanii anafahamu kabisa kwamba yeye ni brand. Kupitia katika picha ya Harmonize ambayo ameipost kupitia katika ukurasa wa Instagram, kwa maana ya ukurasa ambao una zaidi ya ma followers zaidi ya milioni 8 hivi. Harmonize ameweza kudhihirisha wazi kwamba pengine huenda amesign deal na kampuni ya Nike all the way from Nigeria, I mean all the way from USA. Kupitia katika picha hii anaonekana akiwa amevalia suruali ya Nike nyeupe ikiwa na mistari meusi, lakini t-shirt nyeupe ikiwa na alama ya Nike, lakini pia na viatu vikiwa vina alama ya Nike. Unaweza kuona vile ambavyo ameweza kuitupia Nike full na ni nyeupe na nyeusi, yani hapa amevaa black and white. Sasa kwa upande wake Harmonize tumejaribu kufuatilia, hajaweka wazi kama ameweza kusign deal la kutangaza nguo za Nike, lakini kupitia yeye kujiexpose akiwa na expose na hizo chata za na logo ya Nike, pengine inaashiria kwamba pengine Harmonize amelamba ubalozi kimya kimya wa yeye kuwa balozi wa Nike, watu ambao wamekuwa wakiuza bidhaa zao nje ya Marekani na ndani ya Marekani, most especially kwenye vifaa vya michezo. As we all know, Harmonize ni mwanamichezo, ni mmoja kati ya watu ambao anajua kucheza mpira, lakini pia alishawahi kutangaza kujitupia katika upande wa ndondi ili azichape na mtu mzima Mwakinyo, lakini tunafahamu ni mwana mazoezi ambaye ni tunaweza tukamuita bodybuilder, ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipendelea sana gym. Sasa let us wait and see, pengine management itaweza kutujulisha, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana kinaashiria wazi Harmonize ameweza kulamba mkataba mnono, kwa sababu si kawaida kwa msanii ambaye ana fan base kubwa kuvaa brand na logos za makampuni tofauti tofauti kama hajalipwa pesa ya kuweza kutangaza makampuni hayo. Pengine kwa Harmonize, kwa sababu amekuwa na lawyer tofauti, pengine anaweza akawa ameamua kufanya fair na kuvaa tu hizo na kuexpose hizo logos za kampuni hiyo ya Nike. Pengine ni moja kati ya watu ambao anapendelea vifaa na attires tofauti tofauti kutokea Nike. In case you don't know, kampuni ya Nike ni moja kati ya kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 1964 ikiwa inafahamika kama Blue Ribbon Sports Inc na iliweza kubadilisha jina mwaka 1971. In case you don't know, Nike ni moja kati ya kampuni ambayo kama ambavyo nilikwambia hapo awali kwamba ilianzishwa Januari 25 mwaka 1964 mpaka this time around ina takriban miaka 60 tangu ianzishwe, na watu ambao walianzisha ni pamoja na Bill Bowerman ambaye alizaliwa Februari 19 mwaka 1911 na akaweza kufariki Disemba 24 mwaka 1999. Na mwingine pia ambaye aliweza kushiriki kuanzisha kampuni hiyo ni pamoja na mtu mzima Philip Hampson Knight ambaye alizaliwa Februari 24 mwaka 1938. Hao ndio watu wawili ambao waliweza kuanzisha kampuni hiyo ambayo makao makuu yako sehemu ambayo inafahamika kama Washington County, moja kati ya county zile 36 au majimbo 36 ya USA ndipo yanapopatikana makao makuu ya kampuni ya Nike, lakini ni karibu kabisa na Beaverton, Oregon huko USA ndiko makao makuu yanakopatikana. In case you don't know, kampuni ya Nike mpaka mwaka 2024 ilikuwa na utajiri wa dola bilioni 51.36. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na kampuni ya Nike ni moja kati ya kampuni ambayo ina net income ya US dola bilioni 5.7, lakini operating income ni US dola bilioni 6.472, lakini total assets, vitu ambavyo wameweza kuwekeza ni US dola bilioni 38.
11, na total equity ya kampuni hiyo ni takriban US dola bilioni 14.43, huku ikiwa imeajiri watu 79,400, na hizo zilikuwa ni taarifa za mwaka 2024. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya kampuni ambayo imeweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba inaweza kutengeneza vitu tofauti tofauti, hata ya tofauti tofauti za kimpira, ikiwemo vifaa vya mpira, mipira yenyewe, mavazi tofauti tofauti kwa ajili ya watu kuweza kuvaa, na ni moja kati ya kampuni ambayo imeweza kujiwekesha vya kutosha na kuhakikisha inaweza kufanya vizuri kabisa na kuhakikisha inaweza kufanya poa. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, viatu vya Nike Air Max ambavyo vililiziwa au viliachiwa kwa mara ya kwanza mwaka 1987 ni moja kati ya bidhaa ambayo imeweza kuuza sana. Pengine kama utakuwa na maoni yako utaniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Nipende ku appreciate kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya, watu wote ambao mmekuwa mnatusupport na mnahakikisha tunafika kule ambako tunastahili kuweza kufika. Tumekuwa tuna appreciate na tunasema asanteni sana kwa namna ambavyo mmekuwa mnafanya. We got no more to say, lakini kama utakuwa na maoni yako utaweza kutokea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Wanangu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, 254 Kenya, mmekuwa mnahakikisha tunaweza kufika kule ambako tunastahili kuweza kufika, na mmekuwa mnatupa ile support ambayo tumekuwa tunaitegemea kutokea kwenu, na tuna appreciate hii support ambayo mmekuwa mkitupatia. Na kikubwa, ukishaweka maoni yako ya comment section kama ambavyo nilikwambia hapo awali, na sisi hatutasita kukujibu muda huo huo, kwa sababu umekuwa unahakikisha sisi tunafanya vile vitu ambavyo tunastahili kuweza kuvifanya. Bana, maoni yako kama ambavyo nilikwambia hapo awali, maoni yako ni muhimu sana na tunategemea sana kwenye upande wa comment section, na tutaweza kukujibu. Nategemea vitu vingi kutoka kwako. Usisahau kuniwekea maoni yako na sign out. Boom shakalaka.